An-nafsu tabki an takuna faqiran walfaqru khairun lahu min ghina yutghiha wa ghina an-nufusi huwa al-kafafu au hiya al-kafafu wa in abat fajami'u ma fi al-ardi la takfiha. Fashlon yani shgad yakun an-natija la tarkananna ila ad-dunya wa ma fiha falmautu la shakka annaha yufnina wa yufniha. Katika masomo ambayo kabla sijaeleza chochote tumeyosomeshwa na mashekhe zetu hawa kina Sheikh Hassan hapa kituoni kwetu Muuminu, ni masomo ya ala. Daktari At-Taftazani katika kitabu chake Sharhu Mukhtasar al-Maani fi Durusi al-Balagha, wale wanafunzi wenzangu tunaelewa, wanafunzi wenzangu mashekhe wanajua zaidi, kina juzu kama 4. Kwa wale waliosoma fannul khitaba, wakati tupo Kufa pale, wanasema kuna kitu kinaitwa bara'atul istihlali au husnul iftitahi au infitahi au rawatul istihlali kule kwenye maani. Maana yake ni kwamba wa huwa an ya'tiya almutakallimu fi awwali kalamih bima yuridu am yuawilu am yubajilu am yuawilu maqsudahu. Lakini al-Imamu Dusuqi katika Hashiyatu Dusuqi, maneno yangu ni machache sana, na yeye akamuunga mkono katika maneno hayo, kwa maana ya kwamba wale waliobobea katika fani ya uzungumzaji, akianza tu katika maneno yake, hata wanaotunga vitabu huwa utajua ni kitu gani au ni nini anakusudia kuzungumza katika maneno yake. Sasa na mimi nilivyoanza na maneno ya al-Imamu Ali Madinatul Ilmi, nilikuwa kwamba nakusudia kila mmoja ameshakusudia nikisimama hapa nini nitazungumza. Sisi tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kwa kabla hatujaingia, tuna nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anauendesha na kuupeleka ulimwengu kwa kanuni na sheria za sawa, kanuni ambazo kila mmoja ambaye ni Muislamu ana nafasi ya kusafirisha fikra yake kwamba vipi mimi kama Muislamu nitaishi chini ya kanuni hizo. Sisi tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kwa sababu ni kanuni za Mungu. Sasa kama kuna watu ambao ni mfano wa kuigwa, sidhani kama tunahitajia kupeana mawaidha, ni almarhumu Alhaji mzee wetu mzee Zubeiri ibn Salim rahmatullahi alayhi wa nawwara Allahu marqadahu. Ni kweli kabisa kama alivyosema Ustadhi Abdullah, mimi wakati nakabidhiwa kusoma Mu'min na mama yangu, mtaa wake ni hapo nyuma hapo, Bisifa Abdallah Matola hapo. Kuna watu wanaona nafikiri Mu'min pale mimi ni wakuja pale, mimi ni nyumbani, na ili niliweke wazi kabisa, sio kupapasa, ni nyumbani. Sisi tunaelewana vizuri? Katika nyumba alizonionyesha mama yangu za kulelewa na kufika, ilikuwa nyumba ya huyu mzee wangu mzee Zubeiri ibn Salim. Na ni kweli kabisa kama walivyosema, unajua mwanafunzi huwa hakui. Hata tulipokuwa tukichezea maji pale Muumini, tunatoka kufanya mazoezi tunaoga, mimi nilikuwa sifokewi. Sasa huyu ni mjomba wangu huyo bwana, atawafokea wengine, basi mambo yanaendelea. Ni mzee ambaye anatakiwa aigwe katika kazi aliyoifanya ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tufanye hivyo na kwa nini iwe hivyo? Nimesema hapo, katika kanuni za Mungu kuendesha ulimwengu, wewe kama mwanadamu ni lazima ujitahidi kuwa chini ya kanuni hizo. Ukileta kanuni zako haiwezekani.
Hata hii kamera unayoiona ina utaratibu wake na mpango wake maalum. Mimi na wewe tuna utaratibu na mpango maalum na kanuni ambazo Mungu ametuumbia kwazo tuzifuate. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afahasibatum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Ibn Ashur katika tafsiri yake At-Tanwiru wat-Tahdhiru, lakini pia unaweza ukamchukua hii tafsiri nimesomesha muuminu na wao mashekhe zangu Sheikh Hassan na Dr. Sheikh Haruna Sharawi hapa, Tafsirul Wasiti, na mpaka leo inasomeshwa pale muuminu ya Dr. Muhammad Sayyidi At-Tantawi. Wao wakasema Mwenyezi Mungu alipouambia ummati Muhammadin kwamba afahasibetum, hatuko darasani, lakini hii hamza tu ilitosha tukae tuone ufundi wa Mungu jinsi anavyozungumza ni nini. Maneno ya Mungu sio ya mchezo ndugu zangu. Hivi nyie ummati Muhammad mnadhania mimi nimekuumbeni katika huu ulimwengu bure bure tu? Wakasema hawa mabwana, kalimatu abath huwa al-amalu alladhi yatafaddalu bihi al-abdu, sawa, yatafaddalu bihi al-abdu bila faidata la min qawlin au amali. Ni wewe katika haya maisha unajua kabisa lazima uishi chini ya kanuni za Mungu. Wewe unaishi unavyotaka, unautumia wakati wako bila kutumika maneno yako au bila kutumika matendo yako kufanya mambo yanayoweza kukusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Mungu anauliza, hivi mnadhani mimi katika haya maisha nimekuleteni bure bure tu mje mkae? Kwamba sina mpango wala utaratibu maalum wenyewe kukuleteni hapa? Kama mtafanya mchezo katika haya maisha, Mungu anasema thumma ilaina turjaun, kwangu mtakuja, kwangu mtarejea. Na katika mambo ambayo yanarudisha nyuma jamii iwe ya Kiislamu au iwe isiwe jamii ya Kiislamu, ni tabia za kuishi katika maisha yetu bila kuwa na mpango na kufuata kanuni za kuweza kutufikisha katika malengo. Haya maneno yatupeleke kuzungumzia hatua, na sintozungumza sana, nitamalizia hapo kwa sababu naona hali ya hewa hairuhusu, ambazo mwanadamu anapitia katika maisha yake. Mwanadamu ana hayatu qabla almauti, ana hayatu ma ba'da almauti, na ana hayatu ma ba'da hayati almauti. Sawa ndugu zangu, wa hiya madha, wa hiya shigadi, yani hayatun abadiyya. Kwa sababu kuna mtu huwa anaamini baada ya haya maisha ya dunia hakuna maisha, yani akimaliza ndio tayari biashara imefanya nini, imekwisha. Huwa anapenda kunukuu maneno ya Dr. Jawad Mughniya, ni bingwa wa falsafa. Yeye akasema kwamba anna almauta awwalu shay'in yujallibna ila akhirin au ila awwali manzilin min manazili al-akhirah, wa anna almauta yujallibna ila akhiri manzilin min manazili al-akhirah. Dr. Jawad Mughniya akasema mauti kama mauti, ukisikia mtu amekufa kama mzee wetu mzee Zuberi, maana yake ni kwamba amemaliza maisha yake ya nini, ya uhai wa dunia, lakini kule kumaliza maisha yake kunamfanya atengeneze safari nyingine ya akhira. Hii ibara tukiingiza katika falsafa ya elimu ni kwamba hivi kuna uhusiano gani kati ya maisha kabla ya kifo na kati ya maisha baada ya kifo? Na je, hivi vitu viwili vina mahusiano? Almautu awwalu shay'in yujallibuna ila awwali manzilin min manazili al-akhirah. Maana mzee wangu mzee Zuberi leo tayari amesogelea makazi mangine, sio kama maisha yake yameishia hapa.
Maana yake kule kumalizika safari yake ya mwisho ya uhai wa dunia ndiyo chanzo kinamfanya aanze maisha yake mengine ya nini? Ya akhera. Kuna talazumu hapa, si tunaelewana vizuri? Maana yake kule kumaliza maisha yake ya dunia, haya ya duniani sio mwisho wa maisha yake, amemaliza, lakini kule kumaliza kwake leo barzakhi anaenda kuanza maisha, na akimaliza maisha ya barzakhi anakwenda kuanza maisha, na ndiyo hayatun ma baada hayatin barzakhia. Sasa tusikizane kidogo mama yangu hapo. Ibara hii ya Daktari Jawad Mughnia itupeleke kutuonyesha kwamba ndugu zangu, safari ya akhera haiwezi kwenda bila safari ya dunia, na safari ya dunia huwezi kutengeneza bila safari ya nini? Ya akhera. Kwa hiyo vile utakavyotengeneza safari yako ya dunia ndivyo utakavyokwenda kuvuna safari yako ya akhera. Akasema Mwenyezi Mungu, nimalizie aya mbili katika Surati Al-Mu'minin, ya kwamba kama tutafanyia mchezo safari hii ya dunia, akasema hatta idha jaa ahadakumul mautu qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumin. Kama utachezea maisha yako, ukachezea uhai wako, ukaona maisha yako hii safari ya dunia huwezi kuandaa akhera, Mwenyezi Mungu anasema katika Surati Al-Mu'minin, utakapofikia siku mwanadamu unatolewa roho yako, inachukuliwa roho yako, utamwambia Mungu rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Mwenyezi Mungu bana, na kuomba unipe muda kidogo, na kuomba unipe nafasi kidogo, ili niweze kufanya hata kheri kidogo kwa yale ambayo niliyoyapuuza katika safari yangu ya dunia.